Naitwa Joah Ismail Joah, ni mfugaji, niko hapa katika viwanja vya Nane Nane. Nimekuja, nimeletwa na halmashauri kujifunza jinsi ya kufuga ng'ombe, kubadilishana uzoefu na wafugaji wenzangu, wataalamu ambao wanatoka wilaya tofauti tofauti wanatutembelea. Nimeenda paredi pale, nimeona mengi, ng'ombe wangu wanatii, na paredi nimeona ni nzuri. Nimejifunza pale paredi na kwa mgeni rasmi, na ni shukuru tu halmashauri kumteua na mimi kama mfugaji wao kuja kwenye paredi hii ya Nane Nane 2026. Ng'ombe huyu nimempata kwa njia ya AI, nimezalisha Friesian na Singida nyeupe. Ng'ombe huyu amezaliwa 2023 mwezi wa 6. Tunamtunza, tunamlisha, tunamchunga nje ila umbali usiwe mrefu sana. Na kwenye banda tunampa kama shudu na pumba kidogo kama kilo 1.5 kwa siku au kilo 2. Maji anakunywa mara mbili kwa siku. Na wataalamu wa mifugo huwa wanatutembelea, tunataka ushauri, wanatuchanjia, wanatupa ushauri anapoumwa na kupata matibabu kwa kupitia wao wa halmashauri ya Singida DC. Kwenye hii Nane Nane nimejifunza mengi. Nimejifunza kwanza, nimekutana na wafugaji kutoka sehemu mbalimbali ambao ni tumebadilishana uzoefu na wataalamu pia wa halmashauri yangu na wa halmashauri zingine ambao tulikuwa nao. Nimejifunza kutunza ng'ombe, maana mengine nimezidiwa na watu wengine, na nimeona kwamba naenda kuongeza bidii nikitegemea na wataalamu kutoka kwenye halmashauri yangu ambao wataenda kuniongezea uwezo ambao pale nilipopelea. Na kwenye paredi hii nimeona mengi, nimeona ng'ombe wangu napo amezunguka katika kwa mgeni rasmi kwa udhamini wa halmashauri yangu. Najivunia kwa hilo pia, ambayo inakuwa ni mtisha pia kwa kijana. Vijana wenzangu hasa wale wa halmashauri ya Singida, nawaambia tujiajiri, ni kama hivi tunafuga ng'ombe tunapata kipato, hatutalalamika mtaani kwamba ajira ni hamna. Maana ukifuga ng'ombe hii unanunua labda mbegu kwa 50,000 mpaka unauza milioni 8 na kuendelea kwa miaka 3, ambayo ni faida. Unapata mbolea, maziwa ukiwa nayo. Kwa hiyo ni ajira ambayo serikali imetupa mkono, mfano vya utilifu ambao wanatuletea madawa, kwa hiyo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ndio ajira mojawapo, tusitegemee labda tukaajiriwe sehemu zozote za ofisini, na hii ni ajira.